Ninaona ilani ya Chama cha Mapinduzi jinsi inavyotekelezwa kwenye wilaya yetu. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuijali sana wilaya yetu ya Kahama. Tumepata fedha nyingi sana kwenye shughuli za maendeleo katika wilaya yetu. Tumepata fedha nyingi za COVID, madarasa yamejengwa mengi kwenye sekondari zetu, kwenye majimbo yote matatu, lakini bado safari hii tena zimeongezeka zingine. Mwezi huu sasa hivi wako kwenye utekelezaji wa ujenzi wa madarasa mengine, mama ameshusha mkeka mwingine wa fedha na zoezi hili linaendelea vizuri kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo kwa Wanakahama hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye maji, kwenye upande wa maji wilaya yetu tunakwenda vizuri pia. Huwezi ukamaliza changamoto zote kwa siku moja. Kwa sasa hivi tuna matenki yamejengwa huko Kitwana kwenda kule Ugogwa, kwa ajili ya kuandaa sasa wale ambao wanahamia maeneo yale. Mji wetu unapanuka haraka sana. Huko tayari matenki yameshatangulia. Kilichobaki ni wananchi kuendelea kujenga na maji wanayakuta yako tayari. Zipo sehemu ambazo zipo zina changamoto kutokana na namna mji wetu watu wanavyokwenda kwa kasi kwenye ujenzi. Ukichukua kama Mbungula, tunajua zipo shida ndogo ndogo, lakini watu wa KUWASA wanaendelea kusambaza maji kwa mji huu kwa manispaa yetu ya Kahama. Lakini kwa Msalala maji yapo ya kutoka Ziwa Victoria. Zoezi la usambazaji maji kwenda kwenye vijiji zile kilomita 12 kila upande, Mheshimiwa Mbunge Idi Kassim Idi anashughulika kwa kwenda kule. Tunataka tuhakikishe vijiji vyote kule Msalala vinapata maji. Lakini kwa Ushetu visima vipo vimechimbwa kule Sabasabini, upo mradi mkubwa wa maji na sehemu zingine, lakini kubwa sana upembuzi yakinifu unaendelea kufanyika ili tuweze kupeleka maji ya Ziwa Victoria. Wananchi wa kule nao kazi iliyopo ni kuvuta subira. Tunajua wana shida ya maji, lakini vile visima ambavyo vya visima virefu na vifupi, zoezi hilo linaendelea, na sehemu zingine wameanza kupata maji, Nyamilangano wameanza kupata maji. Kwa hiyo serikali Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi. Lakini si tu kwenye maji, tuna kazi za barabara. Hata siku ile Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kule Geita ameweza kusemea barabara hii ya Kakola ambayo ndio kilio kikubwa kwenye manispaa yetu kuunganisha na mkoa wa Geita. Na Mama Samia amesema ameshatoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara hiyo, na ndio kitu ambacho ni kikubwa sana kwa barabara za manispaa ambazo sehemu kubwa ziko kwenye mradi wa Benki ya Dunia, ikiwemo stendi kuu ya mabasi kule Mbulu. Naamini sio muda mrefu sana zoezi hili litaanza kutekelezwa. Zipo stage zilikuwa zinaendelea kufanywa na serikali yetu ya CCM. Kwa hiyo zoezi la kule kwa maana ya manispaa, mkurugenzi yupo Anderson Msumba anaendelea kushughulika nalo pamoja na waheshimiwa madiwani chini ya meya wao. Kwenye manispaa yetu muda mfupi ujao, naamini kilio cha miundombinu kinakwenda kukoma, kwa sababu tukipata mradi wa Benki ya Dunia ina maana TARURA wataendelea kushughulika sasa zaidi na upanuzi wa barabara za manispaa yetu kwenda kunakopanuka mji. Na sasa hivi TARURA wanaendelea na ujenzi. Tulikuwa na shida hapo kutoka Majengo kwenda Mbulu kwenda kutokezea Nyasubi, lakini kwa sasa unapita kule wanasema kwenye bonde la Miwa kulikuwa na shida, lakini sasa hivi madaraja yapo, barabara zimejengwa, pameshaunganishwa, unaweza ukatoka Majengo ukatokezea Mbulu Msalabani ukaenda safari, sio lazima urudi kwenye trafiki kubwa hii ya barabara kuu. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea, lakini kuna ujenzi wa barabara kwa huku nyuma Kwa maana ya Mhungula kwenda Mwime ujenzi unaendelea, lakini Nyahanga zipo barabara zinajengwa. TARURA wamejipanga kwa kadri fedha zinapokuja, na fedha za TARURA ni tofauti na zamani, ilikuwa wanajenga kabarabara kamoja. Kwa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha TARURA, kwa hiyo miradi ya ujenzi wa barabara na mitaro yake inaendelea vizuri. Kubwa, mji wetu ni mkubwa, mji wetu ni mkubwa, panahitaji subira, lakini kila kona Mungu atatujalia tutaweza kumaliza jukumu hilo.